Katika ugonjwa ambao kama hutochukua hatua ya namna ya kuweza kuudhibiti utakutesa sana hiki kipindi cha mvua ni ugonjwa wa coccidiosis, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao unaenea kwa kasi sana kipindi ambacho mvua huwa inanyesha. Kwa hiyo kwenye hii video ninakwenda kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukapambana na huu ugonjwa katika kipindi hiki kama utatokea shambani kwako. Na huu ugonjwa huwa kama hutochukua hatua ya kuweza kuutibu huwa unaua kuku wengi sana. Huu ugonjwa mara nyingi sana huwa unashambulia kuku ambao wana miezi miwili na wa chini ya miezi miwili. Hawa ndio ni waathirika wakubwa sana wa huu ugonjwa. Kama hawa kuku ambao unawaona kwenye picha hapa, mara nyingi sana huwa wanashambuliwa na huu ugonjwa wa coccidiosis. Sasa utajueje kama kuku wako wamepata hii homa? Kwanza kabisa kuku anapoteza hamu ya kula, atakuwa hali. Na jambo la pili, kuku anakuwa ameshusha mabawa na anakuwa anasinzia muda wote. Lakini tunayo ishara kubwa kabisa ambayo inathibitisha kabisa kwamba huu ndio ni ugonjwa wenyewe wa coccidiosis ni kinyesi. Kinyesi ambacho kuku anakuwa anakitoa kinaweza kikawa kina rangi nyekundu. Sasa rangi nyekundu kinakuwa kama vile kuku anajisaidia damu, pia na rangi ya ugoro au brown kama hiyo ambayo unaiona hapo kwenye video. Kwa hiyo ukiona kuku wako anajisaidia hivi vinyesi, basi ujue kwamba kuku wako amepata huu ugonjwa sambamba na dalili ambazo nimezitaja hapo mwanzo. Lakini muda mwingine kuku anaweza wasionyeshe dalili za kusinzia au za kushusha mabawa, unaweza ukawa unakuta vifo vya ghafla, kuku anakufa ghafla. Hasa hasa hawa kuku ambao wanakuaga kati ya wiki mbili, utawakuta tu ukiingia bandani ghafla wanakufa. Lakini ukichunguza vinyesi wa kuku wengine utakutana kwamba wanahara kinyesi ambacho kina ugoro au wengine wanahara kinyesi ambacho kinakuwa kina damu kama ambavyo unaona hapo kwenye picha. Sasa mambo ambayo yanapelekea huu ugonjwa kuweza kutokea shambani kwako. Moja kabisa ni kama banda litakuwa limelowana chini. Kwa mfano yale maeneo ambayo unaweka maji, unakuta kuku wanavyokunywa maji mengine wanamwaga chini. Kwa hiyo wakija tena baadaye wakadonoa mle pembeni ambamo maji yalimwagikia, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuku wako kupata coccidiosis. Sambamba na kama maji au kinyesi ule uchafu ule utaingia kwenye vyombo vya maji, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata huu ugonjwa wa coccidiosis. Ndio maana unashauriwa maji usiweke chini kabisa, uweke walau kwenye jiwe au vining'inize kwenye kamba ili kuweza kuepukana na huu ugonjwa, na uhakikishe kwamba vyombo vyako havimwagi maji chini. Lakini jambo jingine ni kwamba kama chakula unachowapa kitakuwa kina unyevunyevu, hujakianika vizuri, basi hiki chakula kinaweza kikakuletea madhara ya coccidiosis. Na muda mwingine hasasa ni unakuta kwamba chakula hukufunika vizuri, hujakituza vizuri, panya wakaingia kula kile chakula wakaacha kinyesi mle, basi hiyo pia huwaga inapelekea kuku wako kupata coccidiosis. Na hiki kipindi cha mvua mara nyingi sana huwaga zinanyesha zile mvua za pembeni zinaweza zikaingia bandani. Sasa zile zinaweza zikaloanisha banda lako. Kama banda lako litaloana, basi kuna uwezekano mkubwa kuku wako akapata huu ugonjwa. Banda linapaswa liwe kavu muda wote. Sasa njia pekee ya kufanya banda liwe kavu muda wote ni kuweka matandazo mengi. Hii huwa inasaidia kwa kiasi fulani kwa sababu matandazo huwa yananyonya maji maji na ule unyevunyevu ambao upo juu yananyonya yanapeleka chini. Kwa hiyo pale juu banda lako litabaki kuwa kavu. Kwa hiyo hii itakusaidia pia kutokupata coccidiosis mara kwa mara. Sasa mara nyingi sana utakuta mabanda ambayo yameloana, unakuta kuku wake wanazubaa sana, kuku wake wanahara vinyesi kama hivyo, wanakuwa wamepata coccidiosis. Kabla hujawatibia kuku wako, inapaswa utengeneze mazingira vizuri. Kama banda lako limeloana sana, basi utoe matandazo, uweke matandazo mapya. Yaani utoe kabisa yale mambo ambayo yanaweza yakapelekea kuku wako kupata huo ugonjwa. La sivyo utashindwa kuwatibia. Kama banda bado lina hivyo viashiria na unawatibia kuku wako, watakuwa wanapona wanapata. Kwa hiyo ugonjwa baadaye mpaka utakuwa ni sugu. Sasa ninataka nikupatie tiba ya huu ugonjwa na namna gani unaweza ukatibia kama imetokea kuku wako wamepata huu ugonjwa. Kabla sijakwambia hii tiba, na kukumbusha pia jiunge na kundi la WhatsApp la KingoFarm kwa shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Ambao hampo kwenye kundi la KingoFarm, Mnakosa vitu vingi sana ambavyo watu wa KingoFarm wanavipata kila siku, kwa sababu kwenye kundi la KingoFarm wapo wafugaji wengi sana. Kila mfugaji anatoa changamoto yake na tunaelekeza namna ambavyo anaweza akaitatua hiyo changamoto, na baadaye kuku wake wakipona anakuja analeta shuhuda ni namna gani ameweza kuwatibia kuku wake. Kwa hiyo hii pia itakuinua na wewe utajua kwamba hata shida ikitokea shambani kwako kwamba hii shida ishawahi kumtokea fulani akaitibu hivi na hivi. Kwa hiyo unakutana na wafugaji zaidi ya wafugaji 400. Kwa hiyo ukikutana na wafugaji wengi ni kwamba changamoto ni nyingi. Penye wengi wanasema pana mengi. Kwa hiyo utakutana na changamoto nyingi sana ambazo huenda hata wewe hukuwahi fikiria kama zipo. Kwa hiyo ni kundi ambalo ninakushauri sana ujiunge kwa shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia tunavyo vitabu ambavyo vinatoa elimu nzuri kabisa ya ufugaji. Tunacho kitabu cha Safari ya Ufugaji, hichi kinauzwa shilingi 10,000. Hiki ni kitabu kizuri sana. Hichi kitabu kina mambo mengi sana. Yaani hichi kitabu sidhani kama kuna swali huwa unajiuliza kuhusiana na ufugaji halafu ukaenda kwenye hichi kitabu ukakikosa. Tena ni kitabu ambacho hakina mambo mengi. Yaani ni kitabu ambacho hakina story. Kwanza chenyewe tu kina peji 21 lakini kina kila kitu cha ufugaji. Sambamba na hivyo tunacho kitabu cha tiba za asili, namna ambavyo unaweza ukatengeneza tiba za asili ukatibia kuku wako wewe mwenyewe wakiumwa kwa gharama nafuu kabisa. Tena utapunguza sana gharama ambazo mara nyingi huwa unazitumia kwenye dawa. Hata hii tiba ambayo tunakuambia hapa ya coccidiosis tumeitoa kwenye hichi kitabu. Kwenye hiki kitabu tumeiandika tena vizuri sana. Kama una hii changamoto, umekuja kuangalia hii video sababu ya hii changamoto, basi sikiliza hii tiba ninayokupatia hapa YouTube bure kabisa, alafu utakuja uniambie ikitibia, basi hichi kitabu kwako kitakusaidia mambo mengi sana. Tiba: chukua majani ya mpapai 6, kitunguu saumu kimoja ambacho kina uzito wa karibia gramu 100, na kama kinazidi kizidi pointi chache sana. Pia utachukua na pilipili kama pilipili 5, vitwange au ubrendi, alafu uchanganye kwenye maji lita 10, kisha wapatie kwa siku 3. Huu ugonjwa utaisha kabisa, huu ugonjwa utaisha kabisa. Na kama una haraka sana unashindwa kutengeneza hii tiba, basi nenda Agrovet. Ukifika kwenye Agrovet, yale maduka ambayo wanauza hizi tiba za mifugo, kanunue dawa inaitwa Agrocox. Hii dawa ya Agrocox ukiwapatia ndani ya siku 3 na yenyewe itaponyesha vizuri kabisa. Kuna maeneo ya mjini natambua kabisa watu hawana uwezo wa kupata baadhi ya vitu kama majani ya mpapai. Kwa elini.